Kufuatia matangazo na utengenezaji wa filamu ya Royal Tour ambao alifanya Mheshimiwa Rais, ilileta msisimko mkubwa sana katika mkoa wetu na hivyo kuongeza maradufu ujio wa watalii wengi sana haswa kutoka nje ya nchi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yeye mwenyewe kuwa kinara wa kutangaza utalii, lakini na kuleta msisimko mkubwa sana haswa baada ya athari tulizopata za ugonjwa wa COVID-19. Lakini kwa mantiki hiyo hiyo, kama ambavyo kwa pamoja tumekubaliana mkoa wetu kuufanya ni mkoa wa matukio makubwa, maonyesho, mashindano na matamasha, Tumeendelea kushuhudia ujio wa wageni wengi kushiriki katika matamasha na maonyesho mbalimbali, na hivyo kuufanya mkoa wetu uendelee kuwa kivutio, hasa ukizingatia zaidi ya 80% ya watalii wanaokuja nchini lazima wafanye safari kupitia mkoa wa Arusha. Lazima kwa niaba ya wananchi wote nchini tulinde nafasi yetu hiyo. Lakini vile vile tumekuwa na mazoezi mengine, na ninaomba nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Ngorongoro, haswa tarafa ya Ngorongoro na Loliondo kwa kushirikiana na serikali pamoja na changamoto zilizopo, lakini kuna zoezi linaendelea la kutaka kuendelea kulinda zaidi tunu zetu za taifa na maliasili zetu kwa kulinda zaidi maeneo ya Ngorongoro na Loliondo. Changamoto zipo, lakini uongozi umetuongoza, wote ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa hapa mara kadhaa ili kuweka sawa haya mambo, na wote tukielewa kwamba tunafanya haya kwa maslahi mapana makubwa ya taifa na si kwa maslahi binafsi au kuleta adha kwa mwananchi yoyote. Tunaamini mazoezi haya yatakamilika kwa amani, yakilinda haki na stahiki za watu wote. Serikali hii ni sikivu, inapenda watu wake na ina wajibu wa msingi, na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa mara kwa mara akitoa maelekezo kwamba sisi ambao ni wasaidizi wake na vyombo vyote tufanye kazi kwa kuhakikisha wananchi wetu hawapati adha yoyote, lakini lazima wakati wote tutambue kwamba wote tuna wajibu kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa mwaka mmoja wa Rais Samia amefanya mambo mengi sana katika jiji letu la Arusha. Amefanya mambo kwanza kabisa ni kwamba ameifungua Tanzania, lakini pale alipokuwa anaifungua Tanzania, sisi watu wa jiji la Arusha nafikiri kama ametupa upendeleo mkubwa zaidi, kwa sababu jiji letu ni jiji la utalii, na kama mnakumbuka mwaka juzi corona ilivyoamka, Arusha tuliathirika sana kwa sababu watalii walipotea, na kama mnavyokumbuka mapato mengi ya jiji la Arusha yanatokana na utalii. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana rais wetu kwa lile ziara ya Royal Tour ambayo rais alikuwa anaifungua Tanzania, lakini sisi Arusha akatufungua zaidi, kwa sababu Arusha ni lango la utalii la kwenda kwenye hifadhi zote za utalii zilizoko kaskazini mwa Tanzania. Ukitaka kwenda Ngorongoro lazima upitie Arusha, ukitaka kwenda Serengeti, Tarangire, Lake Manyara na kadhalika lazima upitie Arusha. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa ile zoezi lake la Royal Tour ambaye yeye mwenyewe alikuja kuwa tour guide mkuu wa kuitangaza Tanzania. Kwa sababu sasa utalii umekuwa baada ya ile ziara ya Royal Tour, na jiji la Arusha pia tumeingia katika majiji 10 bora duniani ambayo yanapenda kutembelewa na watalii, na hii ni kwa mujibu wa ule mtandao mkubwa wa utalii duniani unaoitwa TripAdvisor. Arusha imekuwa jiji la 8 duniani. Ndio maana mnaona watalii wengi sana wakija Arusha.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi na makubwa aliyotufanyia kwenye jimbo letu. Ukienda kwenye sekta ya barabara amefanya mambo makubwa sana. Leo tunapozungumza barabara ya Mianzini Ngaramtoni inaenda kujengwa lami kilomita 18 na mkandarasi anaingia site mwezi huu. Ukizungumza barabara ya Ilboru kwenda kule juu Arumeru tunajenga mita 200 na wenzetu watu wa Meru wanajenga mita 500, kwa tutajenga mita 700. Ukizungumzia barabara ya Boma Siala tumeanza na mita 250 na mwaka wa fedha unaokuja zitawekwa fedha nyingine, tutaendelea. Ukizungumzia barabara ya Kijenge tayari barabara ilishaanza, tumeanza na mita 400 mwaka huu na mwaka wa fedha unaokuja tunaongeza nyingine. Ukienda kule Muriet kituo cha afya tunajenga mita 400 sasa hivi kuunganisha kwenye kile kituo cha afya.
Kwa hiyo unaona kabisa kazi zilizofanyika ni kazi kubwa. Hizo ni kazi za TARURA peke yake. Ukienda upande wa TANROADS, pamoja na kujenga barabara ya Mianzini Ilboru, wanaanza pia kujenga barabara ya Moshono kutoka pale kona ya Kiserian kwenda kuunga na bypass. Mwaka huu wanaanza na kilomita 1, mkandarasi anaingia site mwezi huu na mwaka unaokuja namalizia kipande kilichobaki. Kwa hiyo unapofanya mwaka mmoja wa kusherehekea kazi ya Mama Samia, kuna matendo ambayo wananchi wanayaona kule barabarani.